Miradi mikubwa na midogo iliyokuwepo kabla ya awamu hii ya uongozi. Naamini ndugu wadau, nimefafanua vizuri kabisa tulikoanzia. Mfano, serikali wilayani Mafia kwa kipindi cha Julai 2022 hadi Juni 2023 imeendelea kusimamia mipango ya uibuaji na utekelezaji wa miradi ya maji kupitia wakala wa usambazaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini, anaitwa RUWASA, aliyetukutanisha hapa leo, pamoja na wadau wengine. Meneja wa RUWASA ametaja walioshiriki katika kutekeleza mpango huu wa maendeleo, ikiwa ni jitihada za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2000 ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025. Ndugu wadau, takwimu zinaonyesha kuwa wakala wa usambazaji maji na usimamizi wa usafi wa mazingira vijijini RUWASA katika kipindi cha Julai 22 hadi Julai 23 hadi Juni 23 ilipokea kiasi cha shilingi milioni 750 484 122 na senti 68 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji, mradi wa maji wa mamlaka ya Kilindoni, mradi wa maji wa kijiji cha Banja, Kifinge na Kiegeani. Thamani ya miradi ya Banja, Kiegeani, Kifinge na Kilindoni hadi kukamilika kwake kwa mujibu wa mikataba itagharimu takriban shilingi bilioni 6 milioni 855 842 elfu 886 na senti 9. Kazi hiyo ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania inastahili kupongezwa na kutoa shukurani za pekee kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake kwa ajili ya jitihada zao za kutafuta fedha na kuzileta kwetu kwa ajili ya kuboresha huduma za jamii. Ndugu wadau, pia napenda kuwakumbusha kuwa kisiwa cha Mafia kimejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na rasilimali za kutosha za maji baridi juu na chini ya ardhi, hususan katika kisiwa kikuu hiki cha Mafia tulipo hapa. Rasilimali hii inatakiwa kusimamiwa ipasavyo ili iweze kuwa endelevu kwa matumizi ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Wajibu wa kutunza rasilimali za taifa ni wa kikatiba na kisheria kwa kila mwananchi. Kupitia kusanyiko hili, napenda kuwakumbusha wadau na wananchi wote kuwa sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 ya mwaka 2009 inatutaka tutunze vyanzo vya maji kwa matumizi endelevu. Shughuli za kibinadamu zisizozingatia hifadhi ya mazingira vikiwemo vyanzo vya maji kama vile ukataji wa misitu, kilimo, ufugaji, ujenzi wa makazi na viwanda pamoja na uchomaji moto mapori zimebainika kuwa hatarishi kwa usalama na uendelevu wa rasilimali za maji. Shughuli hizi pia zipo wilayani kwetu Mafia. Natoa wito kwa wadau na wananchi wote kuwa tuna wajibu wa kisheria kuchukua hatua stahiki za uhifadhi wa vyanzo vya maji ili kuepusha janga la ukosefu wa maji safi na salama kwa matumizi ya binadamu na viumbe wengine. Ndugu wadau, sera ya maji na sheria zake zinaelekeza na kutoa mwongozo na mamlaka ya kuundwa na kuanzishwa vyombo vya usimamizi endelevu wa huduma za maji safi na salama Kwa kuwashirikisha wananchi wenyewe kwenye vijiji kuanzia hatua ya uibuaji wa miradi, utekelezaji na utoaji wa huduma. Serikali kuu kupitia RUWASA kwa kushirikiana na wananchi wanao wajibu wa kuibua na kutekeleza miradi ya maji. Ikikamilika ujenzi wake, inakabidhiwa kwa wananchi kuisimamia na kutoa huduma endelevu kupitia vyombo vya kisheria vya usimamizi wa huduma za maji katika jamii. Tumeona hapa kumbe anayekabidhiwa baada ya kujenga mradi, anayekabidhiwa hapa ni mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi mtendaji, ndio wenye wananchi. Lakini hao wananchi hawa, sera yetu na sheria zetu zinaelekeza kwamba hao wananchi wataunda vyombo vya uwakilishi wa wananchi, ndivyo vitakuwa na dhamana ya kusimamia upatikanaji wa huduma za maji. Hivyo basi, mkutano huu tunatathmini utoaji wa huduma ya maji vijijini kupitia vyombo vya usimamizi wa huduma za maji ngazi ya jamii, kwa Kiingereza vinaitwa Community Based Water Supply Organization. Hapa mmeona tunataja neno CBUSO.
Kupitia Mheshimiwa Rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akielekeza fedha nyingi katika kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya maji. Na miradi inapojengwa, inapokamilika, sheria inatuelekeza miradi hii ikabidhiwe kwa jamii kwa ajili ya kusimamia na kuiendesha. Kamilika sheria za maji, sheria namba 5 ya mwaka 2019 inaelekeza miradi hii isimamiwe na iendeshwe na jamii kupitia vyombo ambavyo vinachaguliwa kwa wananchi kule. Vyombo hivi ndio vimepewa jukumu kubwa la kusimamia na kuendesha hii miradi. Lakini katika usimamizi na uendeshaji wa miradi tumeona kuna changamoto mbalimbali zinajitokeza na kusababisha miradi hii kulegalega na hatimaye miradi mingine kushindwa kuendelea kujiendesha. Hivyo basi, kupitia mkutano huu wa wadau ambao sisi wote hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wadau wa hii miradi ya maji na hizi huduma za maji, kila mtu ajue kwamba ana wajibu na jukumu kuhakikisha huduma za maji zinakuwa endelevu, kwa sababu sawa, mwenyekiti wa chama alisema kwamba mijini tunatakiwa tufikie 95%, vijijini 85% ifikapo 2025. Sasa je, hata kama tutafika, lakini kama usimamizi na uendeshaji utakuwa mbovu, hii miradi haitaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku fedha za serikali zitakuwa zimepotea na jamii itaendelea kupata changamoto ya huduma ya maji. Kwa hiyo wadau wenzangu, ni wasii katika kusimamia na kuendesha hii miradi tuwe makini na tujitoe. Katika usimamiaji wa miradi kuna vyombo vya kutoa huduma ya maji ngazi ya jamii, CBUSO. Katika muundo wa zile CBUSO, waheshimiwa madiwani ni wajumbe, watendaji kata ni wajumbe, watendaji wa vijiji ni wajumbe.